Yes, hello people mazee, hello Levyne TV family, hello my family. You're the great people mazee, mimi natambua sana hapa hivi. You're the great people, mliniokoa kwanza kwa shida ya kwanza. Nikasikiza mawaidha yenu, mimi nikaamua nijitume kimimi kama mwanaume. Lakini majanga hayaishi, matatizo hayaishi. Mtoto wenyu nahangaika huku nje. Napitia vituko, nahangaishwa na watu, sijawakosea, lakini sijui na nini, sijui ana nia gani na mimi jamani. Tami, yani nimepitia mambo mpaka mwenyewe nani kichwa kinalupuka. Niliamua acha ninyamaze, nikae maisha yangu, nikajitoa kabisa kwa hizi nini story, nikaenda kujenga maisha yangu, lakini at the end nimejikuta nafanya vitu zingine hata mwenyewe sikuwa navielewa. Nikajikuta nimeingizwa pahali ambapo hata mimi mwenyewe siwezi toka. Guys, mimi naombani tu msaada wenu. Mazee, kuja tu hapa mazee. Maneno ya matusi weka kando. Niambie Liam iko hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nimefikia to a point like nachukia mapenzi. Naona mtu akiniambia Liam nakupenda ni kama yani amenitusi. Naona ni kama yani ameniambia jambo mbaya sana. Fanyeni bana, hata pia mimi niamini kwamba kuna vitu vina exist. Nasikiaga tu true love exist, true love exist. Mpaka najiuliza jamani, kweli ni ukweli hii? Jamani mazee, mimi naomba tu ushauri wenu. Mwingie hapo hivyo, comment nipatie ushauri. Wewe ukiona kusubscribe ni vizuri pia subscribe tu. At least mimi nita appreciate. Unaona? Nataka kujenga life nyingine like, but siwezi jenga bila wewe ushauri wako niambie Liam fanya hivi na hivi na hivi. I can't because right now naona giza, naona giza honestly. Na appreciate mazee. Fanyeni tu mambo mazee. Familia yangu, familia ya Levyne TV, naomba usaidizi wenu. Mimi nashukuru sana mazee. Na nawatambua, nawapenda sana sana, nawapenda sana tena sana. Nashukuru sana.